Kwanza kabisa mimi napenda kuwashukuru mkurugenzi pamoja na brother P-Funk hapo kuweza kupata nafasi pia ya mimi kuweza kukutana na ndugu zangu, kaka zetu. Cha pili, hichi kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kitu kikubwa kama alivyosema mkurugenzi, ni kitu kikubwa ambacho kitaenda kushtua dunia. Na mimi naamini katika mziki wangu nitahakikisha hizi brand zetu watu wanazielewa, na nitahakikisha hizi brand zetu zinafika kwa wale walengwa. Kwa hiyo kupitia biashara yangu ya mziki, kupitia sanaa yangu ya mziki, kila kitu kitaenda kuwa okay.
Kabisa, I'm so happy and humble kwa ajili ya siku hii ya leo, especially kwa ajili ya brand kubwa kabisa ya Malt Brand, especially kwa sisi watu wa kaskazini tunasema moto imelia, kwa sababu ni brand kubwa sana, lakini pia kwa wale wapenzi wa vodka na gin wamepata, tunaweza kusema wamepata kama wamepata mtetezi au wamepata kitu ambacho hawawezi kupata sehemu nyingine. Na kikubwa zaidi, I'm so happy kwa sababu sisi ni wale wa new school, lakini niko na old school, niko na generation ambayo imetuinspire sisi kupenda mziki, niko na generation ambayo imetuinspire sisi kusikiliza mziki na wengine hivyo kuwa na dreams ya kuwa wanamziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa ajili ya brand ya Malt Company Limited kwa sababu ni kitu kikubwa wamekileta, na pia we are so happy. Lakini pia ni brandi ambayo iko vizuri kama unavyoona wenyewe, yani kitu kinaonekana kabisa kimepangiliwa, lakini pia taste, flavor, ladha, yani sio ile unakunywa kitu kesho asubuhi unaamka sura imebadilika. Hapana, huku kaskazini sisi tunapenda vitu vizuri, na ukizingatia ni upande wa kitalii. Kwa hiyo tunakunywa kitu ambacho hata mzungu akinywa mwenyewe ana appreciate, anakwambia hii Tanzanite gin wanatamani hata wangezipata huko nchini kwao. Kwa hiyo tunatamani mkuu pia ziwe zinapelekwa nchi za nje, mwe mna wao wanapata pia hizi huduma. Yeah.